Okay, habari za sasa ndugu jamaa na marafiki. Kwa jina naitwa Suleyman Funnyboy. Napatikana Facebook pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo. Okay, leo nataka nielekeze jinsi ya kudownload filamu. Umeelewa eh? Watu wengi sana wamekuwa wakiniandikia comment kwenye ukurasa wangu wa Facebook wakitaka niwafundishe jinsi ya kudownload filamu, maana kila siku nimekuwa ni mtu wa kuelezea tu filamu na wao hawajui naipataje, unajua. So leo acha niwafundishe kidogo ili na nyie mpate kufurahia, au sio? Okay, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya au unachotakiwa kuwa nacho ni kitu kimoja kinaitwa uTorrent. uTorrent unaipata wapi? uTorrent inapatikana katika Play Store. Umeona eh? Katika Play Store. Ukiingia hapo unaikuta uTorrent. So unakuja hapo kwenye kusearch, juu unaandika kabisa uTorrent. Umeona eh? Then una search. Unaikuta hii hapa. So kwa mimi hii program tayari ninayo. Kwa hiyo wewe ambaye huna, hapa kwenye rangi ambayo sehemu ambayo imeandika update, wewe watakuandikia install. Sawa eh? Ila kwa mimi ambaye ninayo tayari wananiandikia update. Kwa update ya maana yake kuna toleo jipya tayari lishatolewa. So acha na mimi ni update na wewe install, twende sawa, au sio? Okay, na update sasa uTorrent. Okay, ina install. Ni program tu ambayo ina MB 10 tu ukubwa wake, yani ndogo tu lakini inafanya kazi kubwa sana. uTorrent. Okay, tayari nimesha update. Ukisha install na ukisha update inatokea neno open. Una open hapa. Sawa? Inakuwa kama hivi. Okay? Inatulia tu kama hivi. Sasa ikishafunguka kama hivi unaachana nayo. Sawa eh? Yaani unakuwa kama unaisahau. Baada ya hapo kitu unachotakiwa kufanya, unaingia katika browser yako, kama ni Opera Mini, okay, kama ni Google Chrome unaingia, kama ni UC browser, anyway unaingia. Mimi kwangu natumia sana Google Chrome, okay? So unaibonyeza unaingia. Baada ya kuingia unaingia zako Google. Hapa Google una search, unaandika 1337x.to. Umeelewa hapo eh? Usije ukasahau, alafu una search. Umeona eh? Ukisha search hii ya kwanza kabisa ambayo ina X hapa na rangi ya orange, una click. Sawa eh? Itatokea namna hii. Umeona hivi ilivyotokea hivi. Haya ni matangazo, una allow hapo, unabonyeza X, haya ni matangazo. Umeona eh? Hii ndio program. Huu ndo mtandao sasa wa kudownloadia filamu yoyote. Ile uTorrent ni download program, download, yani program ya kuruhusu kudownload chochote kile. Lakini vitu vya kudownload unapata katika huo mtandao. Sio tunaelewana? Okay. So unachotaka kukifanya sasa, unaingia hapa katika search. Umeona eh? Hili ni tangazo. Unabonyeza X. Sawa? Unakuja hapa katika search, unafuta hii. Umeona hapo eh? Mfano filamu yoyote unaoitaka unaisearch au kitu chochote kile. Mfano mimi na search movie inaitwa Peter Rabbit. Wengi tunaifahamu Peter Rabbit. Sawa eh? Alafu una search, itakuletea hizi hapa. Umeona? Hili ni tangazo unatoa kama kawaida. Itakuletea listi nzima hii hapa. Sasa hizi zote ni movie moja tu, lakini humu kunakuwa na channel tofauti tofauti. Mfano mimi na channel yangu na posti filamu, nani Saidi na posti filamu, unajua channel tofauti kama channel za YouTube. Kwa hiyo utaangalia itakayokufaa. Na humu movie zinatofautiana. Mfano hii ya kwanza kabisa ni movie ni moja, lakini ukiangalia amekuandikia Peter Rabbit 2018 Blu-ray 720p. Hii 720 ni ukubwa wa quality ya filamu. Umeelewa? Ukubwa wa quality ya filamu ambayo hii ni size ya kati. Umeelewa? Na ukiangalia tena upande wa kulia amekuandikia MB 813. Hiyo ni ukubwa wa faili lenyewe. Ukishuka chini wamekuandikia Peter Rabbit 2018 Blu-ray 1080p. Hii 1080 ni ukubwa wa quality ambao ni nzuri zaidi kwa TV kubwa ambazo ni inchi labda 50, inchi 49 hizo, umeelewa? Na ukubwa wake lazima uwe juu, ni GB 1 na MB 500, umeelewa? Yeah. So ili kudownload kitu ambacho kipo kitakuwa speed, umeelewa? Kitu ambacho kitakuwa speed. Angalia hapo walipokuandikia ukubwa wa faili unaotaka kudownload, kwa chini kutakuwa na namba ambazo zina rangi ya kijani. Umeona? Mfano ya kwanza kabisa ina rangi ya kijani, namba hizo 3432. Hizi namba ni wanaitwa seeders. Seeders ni wale ambao watu wana download kitu halafu wamekifurahia, so wanafanya kuseed. Umeona? Ili na wewe uje udownload, yani usihangaike. Umeona? So na mimi nitafanya hivyo hivyo, nitakliki ya kwanza. Pap. So kisha click inakuja namna hii. Umeona? Unaangalia na cover ndio hiyo hiyo nilikuwa nahitaji. Right? Unaangalia na vitu vingine hapo, unasoma ukitaka, picha zinaletwa. Umeona? So unarudi zako juu. Ukishafika hapa juu, ili upate kuidownload hii filamu sasa, unafanyaje? Hapa juu kabisa sehemu ya kwanza umeandika magnet download, hii sehemu ya kijani. Hii sehemu ya kijani ndio unaifanyaje? Unaiclick, unabonyeza namna hiyo. Hili ni tangazo. Tangazo kama likija, fanya kurudi nyuma tu. So, oh my God, sorry. Unarudi nyuma, una click tena pale pale. Okay, umeona? Ukisha click hapo itauliza hii kitu unachotaka kudownload tutumie program gani? Umeelewa eh? Sasa sisi tunataka tutumie uTorrent ambao ni mahususi kwa ajili ya kudownloadia hii filamu, hii site, au sio? Tutabonyeza uTorrent, tutatumia always. Umeona eh? Kama hauna UC browser basi haitakuja hivi kabisa. Umeelewa? Ukishabonyeza moja kwa moja filamu yako itaenda kwenye mtandao wa katika ile program iliyo download mwanzo ambao ni uTorrent, au sivyo? Na itaanza kudownload namna hiyo tena kwa spidi kubwa kabisa. Umeona ninavyokimbiza hapa ni KB 600, 800, 900 imepanda. Itaenda mpaka MB, umeona hiyo hapo. Okay? Umeona? Kwa hiyo inakuwa ina download. So kwa mimi ambaye nilikuwa na tu nawaonyesha, msinimalizie MB zangu tafadhali. Ninastopisha. Sawa eh? Narudi zangu nyuma huko. Umeelewa eh? Okay, so hii site sio kama ni movie tu peke yake. Inafanya vitu vingi sana. Ukitaka games, ukitaka vitabu, mfano unabonyeza hapa juu kabisa hapa palipoandika 1337X, bonyeza tu enable pap, watakuletea tangazo. Wewe kazi yako ni rudi nyuma tu, wala usitake mengi. Umeona eh? Ukishabonyeza hapo unaingia hapa katika video t, sorry, unaingia hapa katika browse torrent. Umeona? Unabonyeza. Umeona hapo wamekuletea list nzima, kila kitu.
Kwa unaangalia unataka nini, games, movie, music, television, kuna XX, hizi ni video zile za watu wazima. Mtoto mdogo fanya kama hujisikia vile. Kuna application, documentaries, anime, yaani vitu vingi sana hii site. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmejifunza kabisa. Jina langu naitwa Suleyman, napatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo. Pia napatikana YouTube kupitia channel ya Maisha ya Entertainment. Tutakuwa tukiweka video nyingi sana nyingi sana, msiache kusubscribe tafadhali channel yetu hii. Asanteni sana.